Nimekujua wewe sasa hivi hapo umechoka kwa safari ndogo tu. Hamna, mimi nimekujua umechoka kweli.
Hamna mume wangu.
Ila sasa kuna kitu kimoja kuhusu yale masuala tuliokuwa tunaongea ongea kipindi fulani cha nyuma kuhusu mtoto wetu. Mimi nadhani sasa wakati umefikia. Wakati umefikia kwamba tayari taratibu zote karibuni naona zinaweza zikakamilika muda wote kuhusu shughuli ya mtoto wetu. Wametumatuma vya uchunguzi humu, wamefanyafanya utafiti vijana wangu, lakini naona taratibu zinakwenda vizuri, lakini nahitaji kujua na wewe ushauri wako, mke wangu, unasemaje?
Mume wangu unaloamua wewe, mimi siwezi kupinga. Mtoto wetu kupata ndoa ni heshima. Halafu tena kwa hapa kijijini si tunaheshimika, mtoto wa chifu, familia ya chifu. Yaani sio kitu kizuri kwamba ichezelewe chezelewe tu. Chifu mwenyewe amezaa mtoto mwenyewe mmoja tu, lazima awe mfano hapa kijijini.
Umesahau moja, mtoto wa chifu alafu wa pekee. Umeona eh?
Mume wangu bwana, wewe bwana, ndio maana si hatuzeeki. Kwa sababu nikikosea kidogo tu unanikumbusha. Ni kweli mume wangu, mtoto wa chifu afu wa pekee.
Sasa nilichokifanya au ninachotarajia ambaye lakini kitafanikiwa kutokana na makubaliano ya wewe na mimi, kwa sababu si jambo pekee kwamba kila jambo niwe nalitolea maamuzi mimi. Namna yote mtoto yule kuanzia hapo awali tumeshirikiana wewe na mimi. Kwa hiyo sasa labda namna inavyoonekana itatakiwa hatua ya kwanza kabisa kupata mkutano, na itabidi tuweze kushirikisha ndugu zetu wawepo pale siku ya mkutano na binti yetu awepo pale. Unanielewa sijui mama eh?
Mimi nakuelewa,
Hebu nimalizie hapo, nisiongee yote mimi peke yangu. Wewe mwenzangu, mpaka hapo nilipoishia unasema.
lakini mimi bwana, kama nilivyokuambia mume wangu, yaani mimi sitii chumvi nisije nikaharibu.
Kwanza tuwashukuru nyinyi ambao mmefika katika eneo hili, lakini pia mimi sitaki niwe muongeaji sana kwa sababu lengo na dhumuni la kukutana hapa ni kuweza kumpisha kiongozi wetu, chifu wetu, azungumze na nyinyi mawili matatu. Kwa hiyo naomba utulivu, heshima na taadhima kwake. Chifu.
Asante. Asante, asante. Nipende kuwashukuru wananchi wangu. Japokuwa sio hali ya kawaida kuwa wachache hivi, lakini nafahamu kwa sababu ya taarifa hizi zimekuwa za haraka mno, ndio maana mmekuwa wachache. Lakini nyinyi mlioitika wito, napata imani kwamba ndio mtakaoenda kuwatangazia wenzenu ambao leo hawajafika. Kuwaita kwangu ni kwa sababu ya kuwafahamisheni jambo moja. Kama mnavyotambua kwamba mimi ndio chifu wenu kwa muda mrefu nimekaa bila kubahatika kupata mtoto. Hivyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amenijalia kupata mtoto, na mtoto ni wa kike ambaye ndio huyu hapa. Nadhani wengi mnafahamu. Na kawaida na desturi yetu kwamba ili uwe chifu ni lazima uwe mwanaume. Hivyo basi kumpata mtoto wa kike bado sio tatizo, ni mipango ya Mungu. Napenda kuwafahamisheni wananchi wangu wapenzi kwamba binti yangu tayari yuko kwenye usawa wa kuolewa hapa alipo, na nipende kuwaahidi wote mliopo kwamba mtu yoyote Ambaye atakayetaka kumuoa binti yangu hapa, basi awe amefanya kitu cha aina yoyote kutokana na yeye alivyo katika mji wetu huu, iwe ni mchapakazi, iwe ni kwa namna moja au nyingine, mradi awe na sifa nzuri, awe ni mtu wa bidii ya kutosha, ndiye nitakayemkabidhi binti yangu hapa. Lakini baada ya kumkabidhi, mwisho wa siku, ndio utaratibu wa mji wetu ulivyo, kwamba awe huyo bwana ndiye nije nimkabidhi uchifu wangu yeye. Nadhani mnanielewa vizuri. Naomba makofi.
Ni kweli, kweli mume wangu. Hilo jambo jinsi ulivyozungumza ni kweli. Umesikia binti yangu? Ni mila zetu tu zinatufanya kwamba tufate. Lazima upate mwanaume mwenye kufanya kazi, mwenye kuchapa kazi sana, mwanaume mwenye kujielewa. Umesikia mwanangu? Ni mila zetu zinatufanya tufanye hivyo, kutokana na babako ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Upate mwanaume mwenye kufanya kazi, mwenye kujielewa, sio? Umeelewa? Sio wa hovyo hovyo tu kulinda ile heshima ya uchifu. Huwezi ukaolewa na mtu tu mwepesi mwepesi. Hapana. Unanielewa binti yangu?
Mimi nashukuru kama atakuwa amelielewa hilo vizuri, kwa sababu wewe ndiye mamake na wewe ndio unatakiwa ueleze yale ambayo unaona kabisa kwamba yataleta mabadiliko kwa binti yako.
Ndio.
Japokuwa tuko pamoja, ni binti yetu tunamlea wote pamoja vizuri na tunajua makuzi yake.
Maji yafate mkondo.
Yafate mkondo sawa.
Wewe ni kiongozi mkubwa na hata binti yetu hawezi kuolewa na mtu tu mwepesi mwepesi tu eti mume wangu.
Anashinda shinda kijiweni, anakaa kijiweni eti anakuja nao.
Wa hovyo hovyo tu hajachukua binti yangu.
Unakuja kuoa wapi?
Binti yetu namna hii.
Huyu binti mimi nimeokota tu natupa tu.
Sitameokota.
Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana ndio mke wangu kwamba tulijadiliana vizuri kwamba lazima tuitishe mkutano tufanye yale ambayo tuliyoyaongea.
Sisi ni watu wakubwa bwana.
Yaani mimi mwenyewe hapo ndo naumiza kichwa kwamba ni nani atakayejitokeza mwanaume wa haja, wa nguvu, wa shoka atakayemchukua mtoto wa chifu.
Nikwambia kitu, yule mtoto mimi namchukua.
Sina uhakika kama unaweza.
Wallahi nakwambia mimi namchukua.
Sasa sikiliza sasa. Kwa target nilokuwa nayo mimi, Mimi lazima nidondoke naye mtoto wa chifu.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi sasa hivi ninachotaka nikifanye sasa. Si chifu katangaza leo atakayekuwa shupavu mchapakazi atamkabidhi mtoto.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka nikanunue mbegu nyingi sana. Matikiti, tembere, njegere, magimbi, nimwage bustani iwe kubwa. Atanipenda tu.
Sawa, lakini kuna vigezo.
Kama vipi sasa? Wakazi kasema mchapakazi ndio atamkabidhi mke. Sasa.
We bwana utabaki hivyo hivyo. We bishana.
Sasa ndio sasa kwa taifa yako mimi nachukua. Wewe una nyenzo, una shape ya kuchukua mtoto ule.
Mimi nakwambia wewe huchukui. Shepu kwa mimi nimekuwa mdada.
Ya, wewe huwezi, nachukua mimi.
Mwenda zimuni.
Mimi nakwambia utajidanganya.
Niache.
Mimi yule mtoto nachukua.
Wewe unakuwaga mbishi siku zote, lakini yule anayekwenda papa papa mwisho ndo anayekosa mzigo.
Sasa ubishi gani wakati mimi ndo mwenye bustani kubwa kijiji kizima, mjomba vipi? Lazima nichukue kwa sababu mimi ni mpambanaji. Ya.
Ah, we bwana. Wewe si jirani yako, kwani mimi shamba lako silijui bwana wewe?
Ah, sasa hivi nimekuambia nataka nikaongeze mbegu sasa nipanue. Wewe vipi?
Haya. Bakia hivyo hivyo.
Wewe tafuta sehemu nyingine mtoto nachukua mimi.
Haya, wewe
Wewe jirani huwezi. Jirani.
utabaki hivyo hivyo na
Basi poa mwanangu, kesho shambani. Lakini mtoto wa chifu lazima nichukue mimi. Wewe huwezi jirani yangu.
Shoga yangu, binti wake chifu. Ina maana hata kama mwanaume atakuwa hajampenda, labda atakayechaguliwa kuwa kwamba ndio mfanyaji kazi bora, itabidi aolewe hivyo hivyo hata kama yeye asipompenda.
Ndio hivyo mwenzangu, si unajua tena hapa kijijini kwetu ndio hizi mila zetu.
Aka haya, acha tuiachie hiyo mila, lakini mwenzangu mtihani.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, hamna jinsi, mila zetu hizo.
Kwa kuwa ndio hivyo tena, kijiji chetu ndio kikisha amua kwenye uongozi wao, mila kila siku mila.
Tunamwachia.
Pia inataka moyo.
Kirahisi rahisi tu hivi unaletewa mwanaume.
Yaani kwa hizi taarifa nikimfikishia kaka yangu kwa jinsi anavyonipenda atafurahi, na 100% lazima atanifanyia mpango mimi nimchukue mtoto wa chifu. Yaani lazima anifanyie mpango. Kaka yangu anavyonipenda mimi lazima anifanyie mpango huo.
Hey, unanichekesha kweli. Watu wa mtaa wote huu hapa. Useme anakuchukua wewe, unamchukua wewe? Sio kweli. Nakataa.
Bora hata kaka yetu yupo pale mbele. Sana chifu anaweza akamfikiria.
Kwani kwa mbele ndo tatizo? Chifu angalii kwa mbele, chifu anaangalia upigaji kazi. Wewe uliza kijiji kizima nani mwenye bustani nzuri zaidi ya mimi na kaka yangu Sam, nani mwingine?
Na sisi kijiji kizima nani mpore? Si kaka yetu sisi ambaye anaga time na mtu.
Mwambie.
Sasa mimi ninachokiona kwamba nyinyi mna wivu. Huo ni wivu. Yaani ninavyoona kabisa huo ni wivu. Na kwa taarifa yenu namchukua mimi na kufanyia na gaidi sitaki tena. Huo ni wivu.
Twende bana, twende.
Na nitamuoa mimi mtoto wa chifu. Huo ni wivu.
Haya sasa, wewe na kaka yako. Kazi kwenu kupambana. Na mwenyewe ningekuwa na kaka yangu. Yaani sasa hivi ningefika tu. Cha kwanza breki kwake.
Nahisi na wenyewe ungekuwa hata mtoto wa kike na ungekubali kumwoa mtoto wa chifu.
We! Mtoto wa kike, mimi mtoto wa kike, utaniambiaje mtoto wa kike maana?
Yaani kwa bahati nzuri, yani ungetokea wewe ndio umezaliwa wa kiume, ungemkubali mtoto wa chifu.
We! Sasa hivi ningesha, yaani mbona sasa hivi nishapeleka posta?
Yaani nakwambiaje?
Mchezo. Wewe usinitanie.
Yaani mimi hapa mpaka kwa kakaangu speed speed mpaka kwa kaka hapa nilipo.
Eh.
Yaani na mimi mwenyewe natamani kweli kakaangu aoe kale kabinti. Binti mrembo kweli. Da.
Eti binti mzuri mwenyewe.
I say. Alafu ndo kakaangu anakuwa chifu pale mbele nakwambia we hatari we acha tu.
Hatari. Hey, hey. Wanakuambia toto buno gaga. Toto sula no kichunusi.
Mbona wataongea sana.
Hatari.
Yaani inatakiwa tuifanyie kazi kabisa kitu ambacho alichokisema chifu.
Sasa dada, sisi tuna mtoto wa kiume mmoja tu.
Yaani lazima tuhakikishe kaka yetu anafanya chochote juu ya mtoto wa chifu. Unajua nini? Atakapokuwa kaka yetu amefanya kitu chochote kwa mtoto wa chifu juu ya swala hili, kwa mfano akikubali kumuoa, si kwetu tunapata uchifu kama alivyotangaza chifu.
Lakini dada, kaka si ana mchumba?
Wewe unaongea kitu gani wewe? Wewe mtoto wa chifu unamwona kabisa mtoto wa chifu yule. Mtoto wa chifu yule. Yaani sisi nyumbani kwetu sisi tulikuwa tuna mali, tulikuwa tuna maisha, yaani tulikuwa tunaheshimika, yaani kijijini tulikuwa tukipita. Ah, mbona heshima tunayo? Oh, unauliza.
Yaani dada, mimi sikukataa, lakini vipi kuhusu yeye mwenyewe na ile mchumba wake?
Ngoja niache kwanza.
Au tawa wanawake wawili.
Yule apende atamuoa, asipopenda atamuoa. Kwa sababu gani? Hawezi sisi kutusababishia eti tukae kwenye umaskini, tukae na maisha mabovu wakati maisha yenye nuru kabisa hapa tunayo.
Hivi hayo masharti unaamini mdogo wako atayaweza kweli?
Ataweza. Wewe unaniamini dada yako?
Mimi nakuamini.
Yaani ataweza. Yaani mimi nikiamua langu huwaga halibadiliki. Yaani lazima, yaani hapa nilipo nikishafika nyumbani nitajua ni muda gani nitautenga, nionane naye, nizungumze naye kiupole zaidi. Apende atanielewa, asipopenda atanielewa. Lazima tuhakikishe anaoa na atakapomuoa.
Mwanangu Lecho, usishangae kwa nini nimekuita hapa. Ninahitaji sana utulivu. Unanielewa? Mwanangu Lecho, unaelewa umuhimu wako kwangu mimi ulivyo? Unajua wewe ni mtoto pekee kwangu mimi.
Ndiyo, naelewa.
Sawa. Sasa maana kubwa kukuita hapa, kama unakumbuka hivi karibuni nilikuwa na mkutano, unalijua hili
Ndiyo.
maana kubwa ya mkutano, na nilitoa azma yangu kwenye mkutano juu yako wewe. Unanielewa vizuri ninachoongea? Mwanangu, kikubwa zaidi napenda nikuhusie ili ufahamu thamani yako wewe ilivyo kwangu mimi. Ninakusihi kitu kimoja, kuanzia sasa hivi, kama kulikuwa na vijana ambao wanapenda kukuitaita, kukusimamisha simamisha, Nakuomba mwanangu, sitisha kabisa habari hiyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Ndiyo.
Pia wewe mwenyewe kama ulikuwa una kale katabia labda kakupenda, sijui kuna mvulana yukoje yukoje, japokuwa ni maneno magumu sana baba kutoa kumpa mwanaye, lakini mimi nafikia mahali na kueleza mwanangu, acha tabia ya kupenda. Wewe mwanangu pekee, na wewe kwangu ndio lulu na ndiyo jicho la wananchi wote nayowamiliki mimi hapa. Mifano wananchi wote wanataka waone kwako. Azima yangu niliyoitoa kwenye mkutano siku ile, unatakiwa unitunzie heshima yangu. Nadhani unanielewa vizuri.
Ndiyo baba, nakuelewa.
Na mwisho wa siku, wakati wote kuanzia sasa hivi, natarajia nikukabidhi walinzi ambao utakuwa nao muda wote.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Naomba uyazingatie na uyashike sana. Sitaki nipate fedhea kwa wananchi wangu ninayowaongoza. Fedhea itatokana na wewe, sipendi. Jitahidi kuwa mtulivu, mwadilifu, ili utaendana na yale maagizo yangu niliyoyatoa kwenye mkutano.